Naitwa Godliver Gordian, mimi ni msanii wa Tanzania kwenye maigizo, lakini pia ni msanii bora wa kike kupitia tuzo zetu za taifa.
Okay. Nataka tufahamu kile ambacho nakiona kwa mwaka huu. Msimu uliopita ulikuwa msanii bora, sasa hivi wasanii ni wengi sana ambao wanafanya vizuri. Ipi challenge ambayo unaiona kwa tuzo zijazo?
Wasanii walio bora wako wengi na kila siku ama kila siku wanaibuka wengine wengi, na wapo waliokuwepo, wapo ambao wanaendelea kuja na ambao wataendelea kuwepo. So what I'm saying is challenge ama changamoto itakuwepo hususan katika kuonekana, kufanya kazi zaidi, kuonekana zaidi, watu wakujue, uone, yani uonekane katika kazi mbalimbali ili uweze kupata kura za kutosha, kwa sababu kazi zetu kama sasa hivi mnaona kuna platforms nyingi tofauti tofauti katika ving'amuzi tofauti tofauti. Kwa hiyo unakuta wadau wengine wanakuona huku, wengine wanakuona huku, wengine hata hawakujui kwa sababu haupo kwenye king'amuzi ambacho wanatumia. Kwa hiyo kujitahidi kujichanganya kwenye social media maybe au kupokea kazi ambazo zinaonekana katika ving'amuzi tofauti tofauti, hiyo itakupa nafasi nzuri ya wewe kama msanii kupata nafasi ya kupigiwa kura zaidi, hata kama yani, kwa sababu walio bora ni wengi.
Yeah.
Yes. So ni hivyo.
Mwitikio wa filamu kwa msimu uliopita, of course kulikuwa na comment nyingi sana. Sasa hivi kuna vitu vingi vimebadilika. Tumeona katibu mtendaji pale alikuwa anataja vitu ambavyo vitakuwepo msimu huu. Nataka nifahamu kile ambacho wewe kama msanii ambaye pia ni msanii bora kwa mwaka uliopita, kitu ambacho unahisi labda kitakuwa bora zaidi kwa tuzo ambazo zijazo kwa mwaka huu.
Mimi ninachoamini waandaaji kwa ujumla wanajua wasanii wanahitaji nini. Kwanza kuja tu na wazo la kumheshimisha Mtanzania ama msanii wa Kitanzania kwa kumpa tuzo, walishajua kuna uhitaji fulani na fulani kwa wasanii. Mwaka uliopita ndio tulikuwa tunaanza ama ndio walianza. Kwa hiyo wali highlights, waliweka vitu ambavyo walidhani wasanii wata benefit kutoka kwenye hivyo vitu, lakini kutokana sasa na matokeo nadhani wameona kuna vitu vya kuongeza. Kwa hiyo mwanzo unaleta kuongeza ama kupunguza, kuondoa mapungufu. Kwa hiyo hivyo vilivyoongezwa nina imani vitaleta ubora ama faida zaidi kwa washindi ambao watashinda next year. I mean this year.
Okay, kuna sura zijaonekana leo. Wasanii ni wengi sana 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 Tanzania hii, lakini wasanii waliohudhuria sasa hivi ni wachache. Nataka nifahamu huko kwenye magrupu yenu watu wana comment vibaya kuhusiana na tuzo. Kipi ambacho unacho kwa wasanii wenzako ambao hawajafika leo na ambao maybe wana comment mbaya kuhusiana na tuzo za hapa?
Kikubwa hakuna mtu atajua unachowaza bila kuzungumza, ya? Bila kuwasilisha wazo lako. Kwa hiyo kukaa kimya ama kukimbia kuitika wito kama huu na kushiriki kutoa mawazo yako, hatutoendelea hata siku moja, kwa sababu mwisho wa siku hawa walioandaa pia ni binadamu vile vile. Kwa hiyo kufahamu wewe unataka nini ama kufahamu kukusaidia wewe zaidi, inabidi wewe uzungumze kwamba jamani, mara ya mwisho ilikuwa hivi na hivi na hivi, mara hii basi mtufanye hivi na hivi na hivi ili tuendelee kuboresha. Kama nilivyosema mwanzo, ndio kwanza wameanza. Kwa hiyo hatuwezi kulaumu kila kitu. Wamepita, wameona hapa kuna shimo, hapa kuna shimo, hapa kuna shimo. Saa ya kurudi unajua unarudi vipi, ama saa ya kwenda mbele unajua ujiandae vipi ili ku avoid hayo yote. Kwa maana hiyo lawama, kukimbia, kutoshiriki haitosaidia, kwa sababu mwisho wa siku ni sisi ambao tunathaminishwa kupitia tuzo hizi. Yeah.
Umejipangaje kutetea tuzo yako ambayo ulishinda msimu uliopita na msimu utashinda?
Well, mwisho wa siku mimi kushiriki nategemea na producer niliyefanya naye kazi kupeleka kazi. Sasa sijui producer nani atapeleka, kama hamna mtu atakayepeleka, again I'm good. Kuna mwaka mwingine na mwaka mwingine, tunaachia nafasi wengine pia.
Hongera kwa tuzo ambazo ulichukua msimu uliopita na huu ni msimu mwingine. Natamani ningejua ukipewa nafasi katika industry nzima kwa ujumla, ni kitu gani utabadilisha wewe kwa matakwa yako? Unatamani nini kibadilike?
Nafasi Cha kwanza nitakachofanya, nitajitahidi kufanyike workshops kufundisha wasanii na wazalishaji na watu wote behind the camera ubora kitu, yani kazi kuwa bora inahitaji nini, kwa sababu si tu kwamba tunakosa elimu, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo viko, yani ni simple logic watu kuvifanya ili tuweze kusimama vizuri. Kwa hiyo ukimfundisha ama ukimuongezea kitu huyu mdau ama huyu msanii ama huyu mtu ambaye anahusika na hiyo tasnia, utasaidia kuinua tasnia, kwa sababu huwezi ukaanza tu kuambia watu haya pesa hizo hapo, nendeni mkazalishe, au opportunities hizo hapo, unampeleka nani kule? Je, anayo hiyo nafasi ya kubeba hiyo nafasi unayompa? Yani uwezo huo anao? Kwa hiyo ukianza kuweka maarifa, inakuwa rahisi wewe kujiamini kwamba sasa hivi tuna wasanii ambao tayari wameshakuwa trained au wasanii wameshapitia workshops ambazo zimewafanya wawe na uelewa, wawe na nidhamu, wawe na maadili na talent zao kuendelea kuwa stable zaidi na kukua zaidi kutokana na maarifa kadha wa kadha ambayo tumewapa. Kwa hiyo ili kumsaidia mtu, mpe maarifa.